Watu wawili wamefariki dunia huku wengine wawili wakiwa hawajulikani walipo baada ya kusombwa na mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa zilizonyesha jana wilayani Lindi na kuathiri makazi, miundombinu ya barabara na mazao mashambani. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama na afisa kilimo mkoa na mratibu wa maafa walazimika kukatisha safari kwa sababu ya kutofikika kwa maeneo hayo kutokana na kukatika kwa madaraja yaliyo katika tarafa ya Mipingo wilayani Lindi.
Katika maeneo katika tarafa hii ya Mipingo, katika kijiji kimoja cha Namkongo katika kata ya Mipingo, nako kumetokea athari kubwa sana ambayo imeangamiza hata watu. Maji yalisomba watu, yamesomba watu, watoto wawili, mwanamke na mwanamume.
Rudi mvua alivyoanza, yeye kabidi anachukua vyombo, anaopoa, anatupia juu, anatupia juu mpaka alivyonzidia maji, kawa anajaribu kutapatapa kupita kutafuta linadi avuka ende mlimani, akupata kwa kupita. Uamuzi akapandia kwenye mti mule alikopona msichana mmoja alokimsaidia kupanda mwenye shamba lake pa. Na pale nyumba ile ya jirani ambayo imekusha kusha udongo ile pale, mtu pale mwana taluki taluki pale, tukampa msaada wa kumuita, kaka toka jongea mbele huko ambako kwa sehemu nyingine ilikuwa maji hayajapita bado. Kwa hiyo hata hivyo alivyojaribu kuja kule mbele akashindwa, akapanda kwenye mti pale juu.
Athari kubwa kwa kweli ni mashamba, mashamba yote ambayo yamelimwa bondeni kule yamechukuliwa yote yote yote, hakuna mashamba. Na baadhi ya majumba ndio yalikuwa yamevunjika vunjika.
Akizungumza na Channel 10, mkuu wa wilaya hiyo Shaibu Ndemanga amewatahadharisha wananchi wanaoishi mabondeni na kwenye njia za maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Mafuriko yametokea na mashamba, mazao mashambani yameharibika sana. Bado hatujafanya tathmini ya kina kugundua ukubwa wa mashamba na mazao yaliyoharibika, lakini mashamba mengi hasa yale ambayo yako mabondeni, mazao yamezolewa na maji. Lakini tunazo taarifa ambazo hatujathibitisha bado za kupotea kwa watu watatu ambao wamesombwa na maji inasemekana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha na kuwasisitiza watoke mabondeni kwa sababu ni maeneo hatarishi hasa katika kipindi hiki cha mvua.
Harakati za kuwaokoa wakazi wa tarafa hiyo waliozungukwa na maji zinaendelea licha ya ugumu wa kufika maeneo walipo kutokana na kuharibika vibaya kwa miundombinu ya barabara. Dorcas Raymond Simtenga, Channel 10.